Katika uslubu mzuri wa maswali ni kuyajibu yale maswali nyuma kabla ya kuendelea, na inshallah huu utakuwa ndio uslubu wetu wa kuangalia maswali kabla ya kuendelea na kikao kipya insha Allah taala. Naam, na pia tusogeni karibu inshallah. Kuna swali la ndugu yangu kwanza, Sheikh Omar alikuwa amesema kwamba alisikia shekhe kwamba damu ikitoka katika mwili basi si najisi, kitu kama hichi. Naam, haya maneno ni kweli, lakini yanahitaji ufafanuzi na inshallah tutajibu kwa ufafanuzi. Wa naqulu wabillahi tawfiq. Katika sheria damu katika madhhab ya Shafi'i damu inagawika sampuli mbili. Kuna damu inayomtoka mtu mwenyewe, ile damu ikawa inatoka mwilini mwake mpaka ikapata nini, nguo yake. Na kisha kuna damu inaitwa damu ngeni, damu al-ajnabi. Kama vile vile tuna mwanamke anaitwa almar'atu al-ajnabiyya. Almar'atu al-ajnabiyya katika fiqhi ni mwanamke yoyote ambaye hakuna kizuizi kumwoa cha kisheria. Mwanamke yoyote ambaye hayupo katika wale wanawake 15 waliotajwa katika suratu An-Nisa, hurimat alaikum ummahatukum, ukiwahesabu ni wanawake ngapi? 15 waliotajwa. Kisha kuna wale wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa muda, lakini kile kizuizi kikiondoka ni halali. Tutakuja kuyafafanua insha Allah taala. Alhasil, almar'atu alajnabiyya au damu alajnabi ni damu ngeni ambayo haitoki kwa yule mtu mwenyewe, bali imetoka kwa mtu mwingine. Tutakuja kuifafanua sasa hivi insha Allah taala. Kwa hivyo damu ni aina ngapi? Mbili. Damu inayotoka kwa mtu mwenye kuswali yeye mwenyewe, kisha kuna damu ambayo mtu anaipata kwa mtu mwingine. Sasa zote zina ufafanuzi. Tukianza hii damu ya kwanza ambayo inatoka mwenyewe ni damu ya majeraha. Mtu ana jeraha mahala, mfano ikachuruzika damu, ikatoka damu. Damu ile hata ikiwa ni nyingi na ikasibu kikoi chako au kanzu yako, swala yako ni sahihi. Nadhani tuko pamoja hapa. Ndio Sheikh Omar akatupigia mfano damu za majeraha za maswahaba, mfano wa kiswali na huku damu zikitoka. Lakini katika madhhabi ya Imam Shafi ikawekwa ufafanuzi mzuri hapa, isije ikafahamika ni damu yoyote tu ile. Hii damu ni sharti iwe hutoisababisha kutoka. Kwa mfano mtu ana jipu katika sehemu yake yoyote ile. Sasa wewe ukali lile jipu ukalibinya hivi likatoka, ukalikamua likatoka ile damu, sasa umeisababisha kutoka, itabidi swala yako si sahihi. Kwa hivyo hapa ni muhimu sana. Kwa hivyo ni sharti kwamba ile damu iwe hutoisababisha wewe kutoka. Una majipu, jipu kawaida lina nini? Linatoka. Pengine unaweza ukasujudu ama ukarukuu, pengine jipu liko kwenye uso hivi, ushaelewa? Damu ikaanza kutoka, lakini inatoka yenyewe kwenye pale pale kwenye jipu. Damu hii ni maafu, damu hii ni nyepesi, haidhuru hata ikatoka kwa wingi, hata ikatoka kwa wingi. Ndiyo, kunao wanaosema kwamba lau itatoka pale mahala pa jeraha sasa ikachuruzika mahala kwengine, yani kwa maana tajawaz almakani almu'tad, wenyewe wanasema hivyo, basi itakuwa sasa inadhuru. Una jeraha hapa, jipu likatoka damu, lakini ile damu ikachuruzika kwenye nini? Kwenye mkono, maana likatoka kwenye eneo lake, itakuwa sasa ile damu itafanya nini? Italeta nini? Madhara, kama wana itaweza kudhuru katika swala yako. Kwa hivyo hii ni damu ambayo inamtoka mwanadamu yeye mwenyewe, iwe ni nyingi au ni chache, inaitwa maafuun, lakini kwa sharti kwamba iwe itatoka yenyewe tilqaia, yani automatically, si kwa nini, si kwa kuifinya. Na damu ambayo inasamehewa vile vile kama tulivyosema ni damu ya viroboto.
Na chawa. Sawa, damu hizi zinasamehewa. Unaswali kisha mara kuna mbwa manini ukapiga hapa, sawa, ukapiga ili mbu yule, lakini ukipiga mbu anafanya nini? Anakufa. Ndiyo, katika madhhabu nyingine wanasema ni sharti pia yule mbu isiwe kwamba utampiga wewe, ni mtu mwingine akupiga. Ukimpiga mtu mwingine akipiga na akawa ni damu ni nyingi, kwa mfano wako wengi hapa, sasa ukafanya hivi ikawa ni nyingi ile damu, lakini mtu ndiye amefanya, itabidi swala ni sahihi. Lakini ukifanya mwenyewe, mfano umewapiga wale mbu wengi, sasa mfano mkono wote ni mbu watupu hawa, sasa ukapiga mpaka mbu wote wakawa, yani kaambukiza damu, asema damu hii kwa sababu umewasababishia wewe, pia swala yako haiko sahihi. Lakini lau mtu atapiga, umeswali, huyu bwana akanipiga, anaona mbu hapa wengi, sasa akanipiga, taban swala yangu itakuwa ni sahihi. Nifahamikeni vizuri, itakuwa swala ni sahihi. Lakini nikisababisha mimi, mbu ni wengi, sasa kapiga hivi wote hapa ikawa damu tupu, wasema nimesababisha ile damu mimi, swala ile itakuwa si sahihi. Na hata yamezungumzwa haya katika kitabu cha fiqhi cha Ad-Duraru Al-Bahiyya. Wengi wenu nadhani mshakisikia kitabu hiki. Kwa hivyo haya ni muhimu kuhusu masuala ya damu. Na pia tukaulizwa swali kuhusiana na je, mtu anapokuwa hospitali anawekwa drips za damu afanyeje? Nadhani kwa ndio swali Sheikh. Mtu huyu anaswali kwa hali yoyote ile alionayo, hata kama damu anatiwa, haidhuriki, yani kuonekana kwa kanzu au wapi, lakini ni anaswali kwa hali yoyote ile. Kwa hivyo damu ile haidhuru, damu ile haidhuru, atasali kama kawaida. Ila sasa wanavyuoni walipozungumza masuala haya wakasema kuna damu inayotoka katika manafidh, yani katika tundu. Katika madhhabu ya Shafi'i, damu yoyote inayotoka iwe ni ndogo au ni chache, inayotoka katika yani ma'din an-najasa. Nini maana ya ma'din an-najasa? Ma'din an-najasa ni pale mahala ambapo panatarajiwa kutoka najisi. Kwa mfano dubur, tupu ya nyuma ya mwanamume au ya mwanamke, kutoka na nini? Kutoka na najisi. Sasa damu ikatoka kupitia dubur, unaswali kisha ikatoka damu hii, swala yako imebatilika, kwa sababu moja katika mambo yanayovunja udhu ni kutokwa na kitu katika tupu mbili. Na kitu hapa kinakusudiwa si muhimu tu damu, hata wakatoka wadudu, minyoo, unaswali kisha ikatoka toba ile pia nini, ukatawadhe. Na tulisema ukitokwa basi lazima uende ukatawadhe, yani ukajisafishe na utawadhe, na ukirudi utaswali upya. Si kwamba niko mbele mbele mimi nitamalizia huku nyingine nilikuwa niko safi. Hairuhusiwi. Kwa hivyo ikitoka katika tundu mbili, ama katika masala ya masikio, mfano kuna watu na maradhi ya kutoka na masikio au pua kama inavyoelezwa, au watu wana damu zinatoka katika latha. Latha ni ufizi. Wasema hii damu pia haidhuru, hii damu haidhuru, japo kuna ikhtilafu katika baadhi ya maulama, wengine wanasema inadhuru ikiwa ni nyingi, yani kwa mfano imetoka kwenye pua mpaka ikachuruzika, itakuwa ina nini, inadhuru, swala inabatilika. Lakini wengine akasema la, haibatilishi swala kwa sababu haitoki katika tupu mbili. Nadhani imefahamika hapa. Kwa hivyo haya ilikuwa ni machache kuhusiana na majibu ambayo tungeashiria, na tunamalizia leo kwa kueleza zile damu ambazo wanavyoni wamekhtalifiana. Kwanza zimebaki mbili ambazo wanavyoni wamekubaliana kuwa ni najisi moja kwa moja. Kwa mfano damu ya hedhi. Hedhi ni damu inayomtoka mwanamke wa kibinadamu, lakini Al-Imamu Nawawi katika Al-Majmuu anasema kuna utafiti wa kifiqhi umefanywa kwamba hata ndovu anatokwa na hedhi, popo nundu hutokwa na Hedhi. Sungura hutokwa na nini? Na hedhi. Na maulama hawa walizungumza haya maneno kwa kufanya utafiti. Sisi tatizo letu hatufanyi utafiti. Leo tunashindwa na wazungu. Mzungu anaweza kutoka Ulaya akaja Afrika, ukimuuliza ufuata nini, anasema mimi nataka nijue mimba ya mamba inakuwa vipi, anazaa vipi. Atajisumbua na makamera, akae msituni miezi 6. Haya, chukua Mijikenda na Mswahili, mimi haiwezekani bwana kwenda kule bwana, angalia ndovu sijui nini, yani usu nini mimi. Lakini hawa watu walikuwa wakifanya utafiti wa kutosha ili kufika katika hukumu. Utakuta Al-Imam Nawawi aliandika mambo mengi sana kuhusu ndoa. Yeye mwenyewe hakuoa, wala si hoja kwamba wewe umeandika vipi ndoa na wewe uko. Ni kwamba alifanya utafiti wa kutosha. Wale maulama walikuwa wakiulizana. Nakumbuka Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alipita siku moja mtaani, asikia mwanamke aimba mashairi. Moja katika tafsiri ya mashairi ni kwamba laula an akhsha Allah la harraka hadha al-kursiyu al-yawm, kama ilivyokuja mashairi kwamba lau nisingemwogopa Mwenyezi Mungu hichi kitanda kingetoa sauti, yani ningezini. Umar ibn Khattab akaona hii ni immorality hii katika utawala wangu. Rudi mbio, akaenda kwa mwanawe Hafsa, kama sijakosea. Hafsa, naambie mama, je, mwanamke anaweza kustahimili miaka mingapi akastahimilia mumewe kama hayuko? Sasa akasema miaka 3. Basi akaweka Umar ibn Khattab radhiallahu anhu kwamba mwanamume anapokwenda katika jihadi isizidi miaka mingapi? 3, ili aweze kurudi kuweza kutekeleza haki yake nini ya ndoa. Ni utafiti umefanyika huu. Miaka hasa, si hata si mwanamke kuje kustahimili. Mimi nasikia miaka, si miezi. Ala kulli hali miezi au miaka, lakini kwa kifupi yani lubul mawdhui ni wengine wanasema mwaka mmoja, wengine mwaka mmoja, wengine miezi 3, kuna version tofauti tofauti, lakini yani msingi ni suala la utafiti. Kwa maana haya, hedhi ni damu ambayo inamtoka mwanamke, na ikimtoka mwanamke kipindi hiki haruhusiwi kuswali wala kufunga wala haruhusiwi kufanya tendo la ndoa isipokuwa kucheza na yeye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, isna'u kulla shay'in illa nikaha, fanya naye chochote isipokuwa nini? Kumwingilia ndio hairuhusiwi katika sheria. Lakini damu ile ni najisi. Kwa dalili gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, yasalunaka 'anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahidh, wanakuuliza kuhusu habari za hedhi, basi waambie kwamba hedhi ni adha. Al-Imamu Shafi'i akafasiri ni najisi, ni uchafu, na hawezi mwanamke akafunga wala kuswali mpaka afanye nini? Mpaka atahirike. Hii ni muttafaqun alayhi, yani wana muttafaqun alayhi fi, yani wanavyoni wote wamekubaliana hedhi nini? Ni najisi, na vile vile nifasi. Ama damu ambazo natokoma hapa inshallah, damu ambazo wanavyoni wamekhtalifiana, najisi ambazo wanavyoni wamekhtalifiana ni najisi aina mbili. Najisi ya kwanza ni mikojo ya wanyama wanaoliwa nyama zao, kina mbuzi, kondoo, ng'ombe. Je, mikojo yao ni najisi? Katika madhhabi ya Shafi'i ni najisi moja kwa moja. Wanyama wanaoliwa nyama zao ni najisi, mikojo yao vile vile. Lakini katika madhhab haya ni madhhab ya Imam Shafi'i na madhhab ya Imam Abu Hanifa. Ama madhhab ya Malik na Hanbali, wao wanasema sio najisi, sio nini? Sio najisi. Na wana dalili kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwanza aliwaambia watu wanywe walikuwa na matatizo ya maradhi, akawaagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanywe mikojo ya nini? Ya ngamia. Kwa maana haya ipo ikhtilafu, ndio nikasema nikataja hizi ikhtilafu katika swala hili la mikojo au Najisi za yani mikojo ya ngamia au wanyama wanaolewa. Katika wanyama ambao hawaliwi nyama zao kuna itifaki kwamba nani ni najisi moja kwa moja. Kwa hivyo hii ikhtilafu ipo katika wanyama tunaokula nyama zao. Je, ni najisi? Kwa madhhabi Shafi'i ni nini? Ni najisi. Kwa hivyo lau unatoka msikitini ukapata mbuzi akakukojolea, useme mimi nageuza madhehebu yangu hapa hapa naenda kwa madhhabu ya Hanbali. Nimesema hairuhusiwi katika kugeuza madhehebu katika hukumu moja. Hukumu moja lazima ni sharti ujifunge na nini? Na madhhabu ile ile. Au labda ukipata sasa dalili yenye nguvu ambayo itakuwa sasa inadhoofisha ule msimamo wako wa kwanza, hapo naruhusiwa kufanya nini? Kutoka katika kauli ile ukaenda katika kauli nyingine. Lakini si mujarrad hoja mimi ni niko mbele mbele tayari, si imesemwa, imesemwa, lakini wewe umejifunga na madhhabi ya imamu mmoja. Jingine ni suala la mkojo wa mtoto ambaye hajanyonya, yani hajakula chakula isipokuwa maziwa peke yake. Katika madhhabu ya Imam Shafi'i, mikojo ya mtoto ambaye hajakula chakula chochote isipokuwa maziwa, anaitwa as-sabi'u radhi', anayenyonya, ni najisi, lakini mukhaffafa, yani ni najisi nyepesi ambayo sharti yake huoshwa tu, yani hurashiwa, si kuoshwa. Tofauti ya kuosha na kurashia ni kwamba unachukua tu maji na rusha rusha na tayari. Kwa hivyo ni najisi lakini mukhaffafa. Wengine wanasema la, ni najisi mughalladha, ni nzito vile vile huoshwa. Ama mkojo wa mtoto wa kike, ijma wanasema ni najisi, awe ananyonya ama hanyonyi. Na nimesema baadhi ya maulama wamekwenda kusema kwamba mkojo huu wa mtoto wa kike ni tofauti na mkojo wa mtoto wa kiume ambaye wote wananyonya maziwa, lakini mtoto wa kike mkojo wake unatoka mbali zaidi, yani unatoka katika uzao wake, rahim. Kwa hivyo ndio maana kwake huoshwa zaidi. Na mkojo mpaka leo kitaalamu ndio watu hupimia nini? Mimba. Mwanamke akitaka kupimwa mimba hupimwa kwa kutumia nini? Mikojo. Kwa maana haya maulama wakasema kwamba mikojo ya mtoto wa kike ambaye haja kuwa na chakula chochote isipokuwa maziwa ya mamake ni tofauti na mkojo wa mtoto wa kiume ambaye haja nyonya, yani hajachukua chakula chingine isipokuwa maziwa ya mamake. Kwa huyu mtoto wa kiume katika madhhabi ya Shafi'i ni najisi moja kwa moja, lakini ni najisi mukhaffafa ambayo inshallah pia tutakuja kueleza hizi najisi nzito na mukhaffaf, lakini tumeeleza kwa munasaba huu kwa sababu tunaeleza ikhtilafu ya zile najisi ambazo wanavyuoni wamekhtalifiana. Mwisho kabisa ni damu ambayo tulisema kuna damu almasfuh, tulisema damu inayotoka kwa kuendelea, tulisema hii ni haramu, najis moja kwa moja, au daman masfuhan. Isipokuwa sasa, je, samaki ambaye anatokwa na damu, kuna samaki wengine ni wakubwa, akatokwa na damu, ile damu ikasambaa mpaka akagusa samaki wengine. Katika nchi ya Masri kuna samaki anaitwa alfasikh. Alfasikh ni mmoja katika masamaki ambao wao humweka chumvi nyingi na humchanganya na samaki wengine. Sasa wanasema baadhi ya madhhab kwamba huyu alfasikhi hafai kuliwa kwa sababu ile damu yake ni nyingi kiasi cha kwamba inachanganya nani? Inachanganya na samaki wengine, ile damu imechuruzika, itakuwa sasa hapa ni najisi. Yani wanamuita as-samakul mulammah, samaki mwenye kutiwa chumvi, kwa sababu ni mkubwa na ile damu yake ina, hata kama haitoki kwa kuchuruzika, lakini kwa sababu ni nyingi tayari wanasema haliwi. Miongoni mwa wanavyuoni ambao hawali ni al-Imamu Shafi'i, ilikuwa hali samaki sampuli hii, lakini madhhabu ya Abu Hanifa na Maliki wao wanakula samaki huyu. Anaitwa al-Fasikh. Al-Fasikh ni samaki, na Masri leo ukienda ndio samaki mkubwa, yani kitoweo kizuri sana wanachokitumia wakati wa siku za Idi hizi na siku zao, kama kuna sherehe mgeni amekuja au muandalia chakula cha nini, Cha alfasikh, samaki ambaye ni mkubwa sana. Sasa Alimamu Shafii akasema huyu samaki lao atatangamana na atawekwa mahala, lakini akachuruzika damu, ile damu ikawa inatoka katika mwili wake mpaka ikasambaa, itakuwa haliwi. Wabillahi tawfiq, insha Allah taala tutakoma hapa, na wiki ijayo tutaanza mlango mwingine kuhusu masala sasa labda ya vyombo au udhu. Tutaanza moja kwa moja masala ya udhu, lakini udhu na mambo mengi. Una masala ya alistinja, tutaeleza masala ya istinja, kisha tutaeleza masala pia inaitwa alistinza. Kuna alistinjau na alistinza zote na alistijmar. Hizi insha Allah taala tutakuja kuzieleza katika wiki itakayokuja. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu.